Cha nne hakijafika.
Atakula leo.
Kuna wali ndo naishi.
Mbona umeshika tu kamera alafu wewe ndo.
Hey, baba eti na mimi na mimi.
Ah, wewe na sifa sina
Naona joto.
Mbona tu koti. Kweli mwenzako.
Na vibe imeisha.
Sisi ni wale tusihitaji msaada wa kusimama.
Hizi Laurent ni mbovu kwa sababu ana mambo ya ajabu sana.
Wapi?
YouTube. Laurent wako.
Sisi
Yaani mimi ni shida tu.
Kama ni yako.
Ezi njoo baba wangu. Nenda kanywa baba.
chota
Wewe ambao wanakuwa wale wanakuwa na shida gani eti?
meza hivyo, chota mbili za mwisho. Fast, haraka haraka.
Au nisogeze fimbo.
Awaga anajaza chote twa karibu.
Tena pesa ungekuwa unapambana. Mimi baba hajai kunibembeleza kama hivi.
Sijui sogeze fimbo.
Sijui baba na upendeleo atubembelezi sina sifa.
Mimi dada. Sio wewe na sifa. Mimi tu hajai kunibembeleza.
Sifa ya kupikika.
Pia zaidi ya hapo eh.
Alafu jitahidi.
Eh, kweli. Tunaweza tukamhurumia hata akisema ameshiba kuliko Beza.
Mimi sijui.
Eh? Malizia vitatu. Chota vitatu haraka haraka nikuone hapo.
Asikurithishe Beza kiburi dada kula.
Ningekuwa mimi naenda maili 5 sasa.
Kuna zaidi ya utaratibu wa watu wengine.
Na wewe ndo hamna kitu.
Nasubiri waseme ishia hapo hapo.
Na wewe mdomo tu hamna kitu.
Hey, baba kanakula.
Baba nimeshusha pale
Hamna.
Kanakula.
chair.
Basi tu akijulikana kinakoenda chakula.
Ilikuwaga zamani.
Ila kula kanajitahidi.
Baba Juba maji unywi.
Labda chai.
Jana nimechukua dada vikombe vitatu leo
Kakikombe ka chai kamoja.
Mama wenda kusimamia mimi.
leo nimekula tena. Yaani dada nashukuru.
Unashukuru wapi wakati anakusimamia Farisayo lakini bado unasumbua.
Fahali ndo akunisimamia.
Sasa unahamasisha wengine yale.
Ni wa kunisimamia kila pale.
Hujanipiga janga la maji. Chukua cha mwisho basi ndio uende. Mchukue wote na pesa. Haya, wote chukueni cha mwisho haraka. Mtoke hata kabisa hapa, msitoke, msiwaone tena.
Besa anachota kakaribu.
Wewe bwana,
Mohamed, umeshiba?
unaenda kukiweka wapi ulichokishikia kwenye mkono?
Hapa natumili mpaka hey. We, amesema baba kijiko cha mwisho. Ndio kijiko cha mwisho hicho Besa.
Damori navuta na mimi.
Hey.
Lakini jembe tu tulikuwa tunalazimisha kulima.
Bwana jembe.
Yaani nimeacha na kuedit ili nione vijiko 20 vya Besa.
Hawa tunakasirika. Yaani jamani kila kitu lazima mposti.
Ndio mimi alimjibu eti unajua nani?
Ndio nataka niongee hapo. Sasa kwenye mtandao napata shida sana.
Nasema nyie watu ni shida.
Na alimjibu eti ndio amefundishwa. Ndio unajua.
Yaani ni shida nyie kila kitu.
Wewe na usibali kwa
Na wewe kila kitu lazima uone.
Kila kitu lazima uangalie na kila kitu lazima ucomment.
Naona majibu ya Sifa na majibu jibu.
Kila kitu lazima ucomment. Kila kukatara. Aneti. Mbona mwangalia baba jicho la ukatili?
Nataka nimruhusu wakati ajaze
Sasa ninamwambia nilikuwa kujua kwa.
mpaka tumalize hapa ndio tuende kujazia kule.
Ongeza spidi za uishi haraka haraka.
Yaani kushinda tu.
Yaani watu wako Marekani huko wanatamani nini wangekuwepo ndo hapo nyuma.
Kwa kweli mimi mwenyewe tu hapa natamani nashindwa.
Hey. Sawa.
Besa mkanya. Umejibu.
Vitatu. Toka umeanza.
Bado saba.
Baba
Mbona mimi nashindwa kuhesabu?
kila siku baba anakula na watoto wake, mimi tu hapa kuleta habari.
Ndio maana tuhangaike na wewe.
Siwezi kuhesabu baba.
Ndio maana tuhangaike na wewe.
Sana.
Wewe shida vijiko. Wewe pole tuishi. Tafuteni jembe tuko kulima.
Mimi zaidi ya jembe baba. Mimi zaidi ya jembe, bora mtu akupe jembe.
Haya, lima sasa matuta 10. Uliyekula ndizi moja.
Ah, moja ni
Tangu asubuhi.
Kamwambiage mama si ataona amenipostia.
yaani kila siku mimi ndo sili.
Nani?
Nani nasema tumwambia kama yako baba alilazimisha tule pamoja. Au nawe namkimbia wewe pamoja.
Hapana, hapana, anakula ya.
Ah, we
Anakula.
Dabeka hata cha nne hakijafika.
Atakula leo.
Kuna wali ndo naishi.
Mbona umeshika tu kamera alafu wewe ndo.
Tena nyie tena nyie
Hey, baba eti na mimi na mimi.
Ah, wewe na sifa sina mshaka.
naona joto.
Mbona tu koti. Baba ni wako.
Na vibe imeisha.
Sisi ni wale tusihitaji msaada wa kusimamiwa.
hivi Laurent ni block kwa sababu ana mambo ya ajabu sana.
Wapi?
YouTube. Umefungua? Ah, Laurent Laurent.
Sisemi.
Yaani wewe shida tu.
Ndio.
Ezi njoo baba wangu. Wewe sio manduku.
Unataka kukaa na watu mandogo. Eti wa.
Nani baba?
Mpaka jina kako sawa.
Ah, kako vizuri baba.
Sasa
Amekula vijiko vinne tangu aanze.
ameitwa mkana.
Ah, na usimsumbue na nenda kalime baba.
Wewe una mama.
What do you say?
Njoo hapa.
Ninawisha mimi.
Next time.
Ninawisha mimi. Nawisha mimi wakati wewe.
Manzie. Baraka inalazimisha.
Ninawisha tabarikiwa.
Unahangaika tu kwa Ndio ngapi 20.
Baba vitatu.
Kwenda sawa.
Ndio baba.
Nenda
Awe kama Bariki alivyomwambia Manyasi ndo naenda.
nenda.
Nenda uani. Mwagage. Ndo naenda hivi.
Eti ndo naenda hivi.
Ndo kilichombakisha kwanza hicho na
Kwanza
Hicho ndo kilichomfanya baki kosa nidhamu.
pita injinia.
Bwana Yesu.
Mbona wale?
kaa pale.
Amimi kula fula cheni.
Basi injinia pita pale.
We nini? Kaa kule, mimi hapo nanitinga nitakulaje?
Nafasi hazitoshi.
Nami nakula.
Unakula daneti.
Da moja nakula. E Mungu wa mbinguni.
Pacha waeze na injinia. Wanakula chakula kieleweki kinakoenda.
Pita pale injinia.
Sasa afadhali msimami wake kama hivi. Mama mimi nitamshuti.
Ngapi chakula kubwa. Kwa kinako wewe ni mwili unajengwa sana, unajengwa.
Mpige Yohana picha.
Eti mwili
Unajengwa na nini askofu?
Mpige Yohana picha.
ndio nakwenda hivi. Ndio sasa.
Hey, jamani baba Mbarikiwa hapo yuko kula na watoto wake.
Tu hapa ndo amegoma sijui.
Oh, Besa hajanipa kijiko. Oh, eti anataka nipe chake ile ya edition ndo aende.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hatunyanyapai.
Amen.
Katupenda vile tulivyo, tumetoka kwenye hali hafifu, dhaifu sana.
Watu wanazitafuta hizo chance
Unamuona kama yule kule,
Anaiti baba
wangekuwa humo.
yaani
amesema kaa kwenye kiti.
usisikie hajaolewa, ni binti ameolewa, ila sasa kuwa na babake ni changamoto kali.
Tena amelelewa humu humu ndani, bora hata ningekuwa mimi.
Kalelewa humu, tumeishi naye miaka ya kutosha, ndio alikuwa wa
Miaka ya kutosha.
Ah,
kwanza kwanza.
si alikuwa anauza duka da?
Sasa tulianzia huko.
Wakati baba yupo huko.
Oh, okay.
Baba tutamkuta wapi tena?
Wakombozi. Kula, pambana.
Yaani watu wanatamani wapae huko kwenye mitandao.
Dabesa ameninyima kijiko.
Waje wakae hapo ulipokaa.
Sio mandonga. Ndio kijua kama kinywa sio mandonga.
Eti wewe sio mandonga, nenda kae. Kama ni mandonga usije.
Kuna mama. Tunakula wote mama, kila nenda kunazo.
Nafikiri nakunywa Panadol.
Umebandika maziwa?
Eti
Tena tafikiri mmeniacha
Umebandika maziwa ndugu,
maziwa sasa.
potelea pote, mtakuwa mnakunywa maji na maji hamna.
nimeomba toka muda hawajasikia.
Kubadilishana na wenyewe.
Msemaji? Eh?
Sifajia anaangalia alisema.
Yako wapi?
Akana sura ya kutu.
Hapo hapo.
Sehemu gani?
Hapo hapo mezani.
Haya.
Hapo kwenye kopo.
Kwa mama anasema akana sura yako tu.
Naweza tukisema unalia.
Afadhali saizi tubadilishane la gunia la mkaa.
Naomba nipite.
Haina kijiko cha mwisho.
Ningekuwa ni mimi nitasema hivyo hivi. Naingia tena kwenye ndoa.
Baba Juba maji unywe.
Picha nzuri. Mchungaji na kanisa wanasema nia yao ilikuwa kukulea kwenye maadili mema, hata kama wakufikia lengo, wewe nenda kaonyeshe picha nzuri. Mungu na ufalume wake anategemea sifa njema. Ndoa yako isiwe sababu ya ufalume wa Mungu kutukanwa. Ndoa yako isiwe sababu ya kanisa la Mungu kutukanwa. Ndoa yako isiwe sababu ya walezi wako, wazazi wako kutukanwa. Ukatuwakilishe kijana kwenye ndoa yako, wewe binti, ukatuonyeshe vizuri kwenye ndoa yako, we mtoto, we tuseme oh, kwenye ndoa yako, ndoa yako isiwe sababu, ndoa yako sisi kutukanwa, oh, ndoa yako isiwe sababu ya sisi kudharaulika.
Uwe makini na wanaosema tumekutangulia. Mbinu nyingi za kuvaa kanga moja hazijawasaidia hao wanaokushauri. Mbinu nyingi watakazokushauri ndizo zilizopelekea wengi kuwa na migogoro. Mshauri wa kweli, iwe ni maombi na ibada. Mshauri wako wa pekee, iwe ni maombi na neno la Mungu. Epuka kwenda vijiweni au kupafanya nyumbani kwako kuwa mahali pa kijiwe. Rafiki yako iwe ni kazi, ukimaliza kazi nenda mahali pa maombi. Hata huko unakoabudu, Navyo kila rafiki utakaye kuwa naye mpime kwa maombi na kazi.
Sio kwa umbea.
Nenda kwa uwezo wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu, nenda kwa mkono wa Mungu, nenda kwa msaada wa Yesu katika ndoa yako.
Nenda kwa uwezo wa
We nenda,
nenda kwa msaada wa
ewe kijana, wewe binti, daima tanguliza maombi,
nenda kwa mkono nenda kwa msaada nenda kwa uwezo wa
rafiki yako awe kazi, daima mtangulize Mungu maishani mwako.
nenda kwa msaada nenda kwa mkono nenda kwa msaada wa Yesu. Mwishowe nimalizie tena na migogoro itokanayo na ndugu. Mwishowe nimalizie na mivurugano itokanayo na ndugu. Huruma ama upendo wa kulea ndugu, usivuruge ndoa yenu. Kusaidia ndugu wa upande wa mume au mke, mkubaliane, vinginevyo wasaidieni wakiwa mbali, huku mukijikusanya. Sio kwamba musisaidie ndugu wa upande wowote, ila mujipange kwanza. Ndugu mutakaoishi nao ni wale mliopangana kwa muda mrefu na kwa utulivu, lakini hawa wakuja kwa kuvamia wana kawaida ya kuleta mizozo kwenye ndoa. Najua maneno haya yanaonyesha yanakiuka mila na desturi. Najua maneno haya yanaonekana ni kama yanapandikiza chuki kwa ndugu, lakini ndugu zangu, tujifunze kujitegemea. Waswahili wanasema tusifuge mbwa kwa kutegemea mavi ya walevi. Usifurahie wengine kuoana ili we upate msaada wa chakula au mali. Hata wao wana mengi, hata kama wanakupa wanajikaza tu, na wengi wao hasira zao zinakwenda kuishia kutoroka ama kuleta mizozo ndani. Mashangazi,
Shirikiane kuijenga ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
mawifi, mashemeji,
Tusaidiane kuboresha ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
baba mkwe, mama mkwe, mabinamu na ndugu wote,
Shirikiane kuijenga ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
kwa kweli shida zetu zisichangie uharibifu kwenye ndoa.
Tusaidiane kuboresha ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
Wenzangu, uhitaji wetu sivuruge wengine
Shirikiane kuijenga ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
kwa kurundikana huko ama kuombaomba misaada bila kujali wenyewe wanaelewanaje, si kwa kulaumu nyinyi au kwamba wanatunza upande mmoja tu.
Tusaidiane kuboresha ndoa na wala sio kuibomoa ndoa. Shirikiane kuijenga ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
Twende tuwape msaada,
Tusaidiane kuboresha ndoa na wala sio kuibomoa ndoa.
sio kuwalaumu laumu. Litakalo kukela mpaka pa mwisho, usikae nalo muda mrefu moyoni, usubiri kujinyonga au kuchukua hatua mbaya. Tafuta kila njia, ulifunue, uliweke wazi.